Nashukuru sana nimepata fursa ya kuja kukagua ujenzi wa jengo la Wizara ya Ujenzi pia na Wizara ya Uchukuzi itakuwa humu hapa Mtumba katika eneo la serikali. Kwa hivyo kazi niliyoikagua hadi sasa imekwisha kufika 80%. Kwa namna ilivyo, kazi ni nzuri na kazi inafanywa na makampuni ya hapa nyumbani, tena ni makampuni yaliyo chini ya Wizara ya Ujenzi yakiongozwa na Corporate Soul, yani vikosi vyetu vya ujenzi ambavyo viko chini ya Wizara ya Ujenzi. Na uzuri wa kampuni hili la serikali linachukua na vijana kutoka vyuo vikuu ambao wanakuja kupata uzoefu kwa ajili ya practical trainings, hands-on training. Ni jambo jema sana. Lakini vile vile wako na subcontractors wengine kama vile kampuni letu la TAMESA TBA, wote wanashiriki kwa pamoja. Ofisi hii ikikamilika itakuwa ni sehemu nzuri sana ya watendaji wa serikali kufanya kazi zao na kupangilia mipango kwa nafasi zaidi. Kwa hakika ni kazi nzuri. Nilichokuwa nakisisitiza kwenu wote watendaji, kwa zile bidhaa ambazo zinaweza kupatikana hapa nyumbani, ni vizuri sana zinunuliwe zile za hapa nyumbani zenye ubora, na kwa zile bidhaa ambazo labda hazipatikani hapa nyumbani, ambazo kwa sasa hivi ni chache, hakuna tatizo, mnaweza mkafanya ununuzi kutoka mahala kwingine, lakini priority lazima iwe kwanza kwa zile bidhaa zinazotoka hapa nyumbani, kwa sababu tunafanya kazi kubwa. Mnaweza kuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuita wawekezaji waje waanzishe viwanda mbalimbali vya bidhaa za ujenzi, bidhaa za madawa, bidhaa za nini, kadha wa kadha. Sasa soko la kwanza ni lazima iwe ni sisi wenyewe. Kwa hivyo hiki kitu ni muhimu sana sisi Watanzania wote tufahamu, na si tu kufahamu, tutekeleze, kusudi wale wanaokuja kuwekeza hapa kwetu wakituchunguza, tunapokwenda kuwaita na kuwakaribisha, wawe na uhakika kwamba soko la kwanza ni pale pale. Watu milioni 60 ndio soko la kwanza, kisha linatanuka lile soko kwenda Afrika ya Mashariki, linatanuka lile soko kwenda Afrika yote na kadhalika.